Wale ombaomba wako si wa Kenya. Usidanganye tuambiwe jina tuambiwe Wakenya wanaomba. Ah ah. Wale mandugu zetu wakikuja tukisema hakuna kuombaomba tena, tuanze kazi. Wimbo ama kwa matendo. Mimi ni kama nyinyi na nyinyi ni kama mimi. Hebu tusalimiane. Tunatakanga wakati mnasalimiana, kwa sababu kuna mwenye mikono haiko sawa, unafanya hivi. Mimi ni mfanyabiashara na nilipata accident. Kama mimi ni mtu ambaye nilikuwa sawa, lakini niliumia kwa sababu ya niaba ya Kenya. Kuna juzi kijana mwenye alituita JCM hii ya Kiengei, namuona pale, yaani walemavu tuanze kuinvite wale wengine, ujue shida yangu, nijue shida yako. Hao watu wanatembea hakuna kitu wako nayo, ni kukula mali yetu kama umelala. Wakati wako na watoto wale wanatembea, ile shida wako nayo kulipia mtoto school fees, na hata yule anamaliza university, ukikuja huko nje, maisha ya yule anatembea na maisha yako ni the same. Tofauti ni wewe unajiangalia kwa wheelchair. Tukisimama na wheelchair yetu tuseme, Mungu ulinipea wheelchair, sitaki miguu tena. Na by the way, mimi nafurahia kuitwa mlemavu. Huwa najivuna haki ya Mungu. Kwanza kwa kanisa na walingiaga baba anasema ona huyu. Lakini wameniona sasa. Ningekuwa nimelala kwa nyumba wangesema ona hivi. Na huyu unaita hivi unampea pesa ile inafaa iwe yako. Kwa hiyo nawaomba nyinyi walemavu, tusimameni pamoja, na naomba huyu ndugu yangu sasa tuwe kwa ngurubu. Kuna walemavu ambao wako na uwezo, si wanamaji? Kuna walemavu matajiri bwana. Wamandoa ya hata wale wanatembea. Tukae chini kwa sababu wote wamekubali. Mimi nataka kuambia tuko kwa group iko na 100, wamefika over 200. Na tumekubali wale watoto wetu wanasomea kama hapa Tangaza, tunakuja tunaongea, tunajua yule ako chini, yule ako na shida. Ile shida si ati kukuja tu kuombea peke yake. Tunahakikisha tumesaidiana ndio tusonge mbele. Ni wangapi wameamua tusonge mbele? Na kwa siasa hata nyinyi msimame viti. Akina mama wameinuka wakipigwa na wazee. Sasa hii mama wanaongea kama huko Meru, hatuongei juu ya Kawira. Ukiongea Kawira anakutoa kwa hiyo wheelchair. Sasa ni mama wameinuka. Next ni walemavu. Mumesoma. Si kuna wengi hapa wako na madigrii? Hebu inua mkono wako uko na degree. Hautapata kazi kama hutaongea. Utakuwa unaenda kwa ofisi, anaangalia wheelchair, angalia masomo yako. Kwa hivyo ile kitu iko. Ni tukizaa jua ndugu yetu atuambie mtoto fulani ameapply kazi mahali fulani, tusiulize huyu ametoka Kisumu, huyu ametoka Eldoret. Bora ni mlemavu. Hapo tuko mpaka apate kazi. Na hiyo ndio itatusaidia. Na sauti yetu, wacha sauti yetu iwe sauti moja. Ni mlemavu, tiki. Ni mlemavu, tiki, hata kama hujui. Na hiyo ndio niliamua. Na gari yangu Mungu moja. Nikitembea hivi nipate mlemavu, mimi huwa nasimama na hata yule alikuwa anatembea na beba mlemavu. Unajua ni nini? Nataka kuleta picha nyingine Kenya. Watu wajue walemavu tunapendana. Na niombe serikali, kwa sababu hata nyinyi ni serikali. Walemavu wengi wale ombaomba wako hii town, si wa Kenya. Msidanganye tuharibiwe jina tuambiwe Wakenya wanaomba. Ah ah. Wale mandugu zetu wakikuja tukisema hakuna kuombaomba tena, tuanze kazi, tuanzeni kazi na tuwe pamoja. Na mimi mahali popote mtaniita, mimi siogopangi, mimi ni Mmeru, lakini nitazaliwa kwenu Kisumu, Ukambani, mahali popote nitatembea. Asante.
Nishukuru Ken kuwa ananiita mahali kama hapa. Asante Tangaza University kwa kutualika na kunipea hiyo nafasi. Asante.
Naomba tukupee hii. It is just a token that I appreciate Mr. Mike Makarina.